Na wale wa ndoa ni kama kwanza mtasimama hapo hapo, alafu mtaanza kuja ki utaratibu kama ambavyo tumesema. Naomba nitafutie hiyo karatasi ili tuende na utaratibu wa ndoa. Kuna ndoa kati ya Bwana Joseph na Elisifa, tuwatambue walipo. Joseph na Elisifa ni hao, lakini Nixon na Priska, Nixon na Priska, Kelvin Magdalena, Maria, Emmanuel na Upendo, Emmanuel na Upendo sawa, Emmanuel na Margaret, alafu na Almachus na Philomena. Basi tunamkaribisha tena mkuu wa shirika ili tuendelee na sakramenti ya ndoa. Kwanza mtasimama wote, alafu pea moja moja zitakuja hapa kwa mahojiano. Hii sala ya kwanza mtasimama wote. Wote maharusi na wasimamizi wenu msimame.
Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu.
Naomba pea moja ije sasa, tuanze mahojiano na tuendelee na utaratibu. Pea ya kwanza, sogea hapa mbele na wasimamizi.
Majina ndo haya.
Kelvin na Magdalena. Sogea. Tuje tuende pale pale. Tumechukua nani?
Kelvin na Magdalena, je, na kwa
Ndio.
je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndio.
Je, tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi huwa makusudi kufanya maagano ya ndoa takatifu ya kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Wasimamizi. Je, nyuma. Naomba mic. Leta mic. Sema soma. Mwekee
Mimi Magdalena uwe mke wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika ugonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Magdalena nakupokea wewe Kelvin uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende wewe na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Amin.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Wapeane mkononi.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi, chapchapo, chukua pete ya bibi harusi, mwekee karatasi. Ndio hiyo.
Magdalena, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kevin, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuwapigie makofi wanaporudi. Asante. Namba ya pili, pea pili ni kati ya George na Maria. Sasa jinsi ya kutoka hapo, haya. Sogea. George na Maria, George na Maria.
George na Maria, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi George nakupokea wewe Maria uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Maria nakupokea wewe George uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Shikeni pete hizi, shikeni kile jamani. Shikeni zifike jamani.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi.
Kwanza kabla hujachukua pete, naomba makofi na vigelegele kwake. Haya, inatosha. Chukua pete bwana bibi harusi.
Maria, pokea pete hii ili iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
George, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Makofi tena na vigelegele. Basi ndoa tayari, tunawashukuru, mnaweza mkarejea. Tunaomba ya tatu ije. Weka karatasi ya ndoa. Nimesharudisha. Nanyi nimeambiwa weka karatasi ya ndoa. Karatasi ya ndoa weka hapa. Nani na nani majina? Msogee hapo maharusi. Angalieni. Angalieni kwanza. Majina nani na nani? Na Almachius na Philomena.
Almachius na Philomena, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Geukiane mshikane mikono ya kuume. Msimamizi.
Mimi Almachius nakupenda wewe Philomena uwe mke wangu. Mimi Almachius nakupokea wewe Philomena uwe mke wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Philomena nakupokea wewe Almachius uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Mshike hii. Barikiwa.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi. Chukua kidole cha pete, weka juu na pete yenyewe. Sogeza juu hapo. Haya.
Philomena, pokea pete hii iwe ishara ya upendo, mapendo yangu na uaminifu kwako, kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Almachius, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunawapongeza na kuwashukuru, na hii ndoa pia hii tayari. Kwa hiyo makofi na vigelegele wanapoenda. Tunaomba pea nyingine isogee, hii hapa. Takapokuwa mnasogea mwingine mnakuja hapo ili muwe mnazunguka hivi. Majina? Jina? Nixon na Priska.
Nixon na Priska, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Msimamizi nyuma. Stola iko wapi?
Mimi Nixon.
Yes.
Mimi Nixon nakupokea wewe Priska uwe mke wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
Pata maneno, shika vizuri pembeni. Sauti.
Mimi Priska nakupokea wewe Nixon uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Funua. Ngoja ngoja, funua basi. Haya, toa na hizo. Shika hizo. Weka hapo. Achana na. Usichukue. Shika tu.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Msomee tena hiyo. Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi. Msomee hayo.
Priska, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwangu na uaminifu wangu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Kwa kidole cha pete cha kushoto. Msomee. Msomee.
Hapana. Nixon, Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunawapongeza sana na hii ndoa imekamilika, na sasa wanapoelekea kwenda kuketi tuwapigie makofi mengi. Tuzunguke hivi, wengine mje. Tunazunguka hivi. Ehe, mtafika tu mlipokuwa mmeketi. Pia nyingine msogea hapa.
Emmanuel na Upendo, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Je,
Ndiyo.
mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Emmanuel nakupokea wewe Upendo uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Upendo na kupokea wewe Emmanuel uwe mume wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, siku kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi. Chukua kidole cha pete, usichukue kwanza.
Upendo, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Emmanuel, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Makofi tena, vigelegele. Basi tunawashukuru sana na tuwapigie makofi wanapoenda, na pea nyingine ije.
Emmanuel na Margaret, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa makusudia ya kufanya maagano ya ndoa takatifu, Shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Emmanuel nakupokea wewe Margaret uwe mke wangu na ahidi kuwa mwaminifu kwako katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Margaret nakupokea wewe Emmanuel uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi. Tafuta kidole cha pete.
Margaret, pokea pete hii iwe kama ishara ya upendo wangu na Margaret, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu.
Emmanuel, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Makofi tena na vigelegele. Tunawashukuru kwa adhimisho hili la sakramenti ya ndoa. Tuwapongeze wanapoelekea hivyo. Ije pea nyingine. Nafikiri itakuwa ni pea ya mwisho. Ni baina ya nani na nani? Joseph na Elisifa. Joseph na Elisifa. Elisifa.
Joseph na Elisifa, je, mmefunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Joseph nakupokea wewe Elisifa uwe mke wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote maisha yangu.
Sifa na kupokea wewe Joseph uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Bwana harusi, chukua pete ya bibi harusi. Shika hii. Shika hii.
Elisifa, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu. Elisifa, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Chukua kidole, muonyeshe, mpe kidole. Mkono wa kushoto.
Joseph, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Makofi na vigelegele. Basi tunawapongeza na tunaomba warudi walipokuwa wameketi. Haya, tusimame wote tuwaombee.
Ndugu zangu, asili ya kila ubaba wa hawa bwana na bibi harusi ni twakuomba utusikie.
Wawe moja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Ee Bwana. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana. Nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi wa taifa. Ee Bwana.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa katika maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi, zoezi la sakramenti limeisha hapo. Makofi na vigelegele kwa ujumla.